Vipi?
Kwema bro, za majukumu?
Fresh.
Ndio.
Karibu.
Naona unaendelea kukimbiza.
Kama kawaida, bila kupambana huwezi kutia mkono kinywani.
Ni kweli. Ila bro, mimi sio mkaaji. Unajua bro, mimi nilikuwa nasikia tu. Ila nilikuwa nasubiri nipate ushahidi ili niweze kukwambia.
Ushahidi gani tena?
Sitaki kutumia mdomo. Ona mwenyewe kwa macho yako.
Ina maana nguvu yote nilopoteza kwake nilikuwa ninaenda na mchanga baharini, si ndio?
Na sio huyo tu. Kuna mwingine. Yeye bado sijapata uthibitisho wake. Ila nitakuletea matokeo.
Sawa. Acha nianze na huyu jamaa ili nipate ukweli zaidi. Halafu nitamaliza na Night.
Bro, kuwa makini sana. Usije ukapoteza maana kwa sababu sio kuwa na maana.
Niko makini sana. Oa, Hamza.
Hey,
Angalizie goli basi mwanangu.
fresh, haina noma.
Kazi yako nishaimaliza na nadhani nimeifanya kama ulikuwa unavyohitaji, na sitegemei mabadiliko yoyote yale.
Mwanzo, naelewa ni jinsi gani unavyoumia moyoni mwako. Mimi nimekuahidi, nipe muda, maana lengo langu mimi na yeye wote tupate maumivu.
Kwa nini usiachane naye? Maana nipo tayari kuziba hiyo nafasi na ukamsahau kabisa.
Hapana Mwanzo, sijawahi kuanzisha jambo nikashindwa kulimaliza. Acha nimalize ili tuje kuishi kwa amani.
Sawa, huenda nikawa sio mtu bora katika maisha yako, ila nakupenda sana.
Nadhani unanijua vizuri.
Ndiyo, kwani kuna tatizo?
Tatizo lipo kama hautakuwa mwelewa, ila ukiwa mwelewa hakuna tatizo kabisa.
Mbona sikuelewi?
Mpwa wangu amekuwa akikataa kila mchumba anayekuja kumchumbia, na hii yote ni kwa sababu yako. Kwa bahati mbaya sijawahi kukuona ukija nyumbani hata siku moja. Nimekuja kukupa taarifa. Kama kweli una nia na mpwa wangu, basi karibu nyumbani ujitambulishe, tukufahamu kama familia. Ila kama hauna malengo naye, tafadhali kaa mbali na mpwa wangu, muache endelee na maisha yake.
Samahani sana mjomba. Kwanza mimi na Tamika hatuna mahusiano yoyote yale. Hata Tamika nalifahamu hilo. Na kitu kingine, mimi nitaoa hivi karibuni. Na mwanamke ambaye naenda kumuoa tena ni mwanamke mwingine kabisa. Hata elimu zetu zinafanana.
Kumbe mpwa wangu umemgeuza Big G sasa. Unamtafuna na kumtema. Yatunze akilini maneno yako. Mapenzi na elimu ni vitu viwili tofauti. Sasa sikiliza. Jitahidi kuwa na kumbukumbu na hayo maneno yako. Kuna siku nitakuja kukumbusha. Bata maji wewe.
Kazi yako nimeshaimaliza. Sasa kaifanye kazi yangu.
Yenyewe imeshaharibika.
Kivipi?
Baada ya kutoka pale, nilienda kwa Mwanzo, na baada ya mazungumzo nataka kuondoka, namuona Kapela. Inavyoonyesha alikuwa akitusikiliza, maana aliondoka kwa hasira sana.
We, hamkunitaja kwenye mazungumzo yenu?
Hapana, hatujakuzungumzia.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Acha nikamalizane na mpango wako wakati nafikiria mpango mwingine.
Sikia Naiti, kuna yule ambaye atakaye kuonesha kuwa anakupenda, alafu kuna yule ambaye atakaye kuambia kuwa anakupenda, alafu kuna mimi sasa ni yule mtu ambaye anayekupenda na kukuonesha vitendo vyote vile, na hii ni kwa sababu ya kuitambua thamani yako. Au unasemaje?
Mwanzo huwa mnasema hivyo, ila mkishapata huwa mnakimbia.
Awe, sio kwa mimi. Hivi mtoto mzuri kama wewe uliyeumbwa ukaumbika na ukapambwa na ukapambika, naanzaje kukuletea misunderstanding? Alafu kitu kingine, katika maisha yangu sijawahi kufanya maamuzi yaliyokuwa bora kama maamuzi ya kukupenda wewe. Karibu uje kuwa malkia katika kathiri yangu.
Una maneno ya vishawishi, na hata kama ungekuwa unagombea ubunge ungepita kila chaguzi bila hata wajumbe.
Tamika, samahani kwa usumbufu.
Bila samahani, umelijuaje jina langu?
Nimeelekezwa na mtu mmoja anaitwa Chodo.
Nakusikiliza.
Tamika, giza lilobeba moyoni mwako haliwezi kufuta nuru iliyobeba kichwani mwako. Ukikosa unachokipenda, basi penda hata ulicho nacho.
Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Kuna mtu mmoja anakupenda sana, anaitwa Chodo, na endapo utamkubalia, yupo tayari kuleta posa muda wote kwenu.
Nilishawahi kuongea naye zaidi ya mara moja, ila sio mbaya. Hata wewe naweza nikakuagiza, nenda kamwambie sihitaji kuolewa kwa sasa.
Jipe muda wa kufikiria kwa usahihi, maana ukiwa huhitaji unapata, ukiwa unahitaji upate.
Ulishawahi kufanya hivyo kwa wangapi? Au wewe ndo wale watu wanaotoa kibanzi kwenye jicho la mwenzie kabla kujiangalia mwenyewe kwanza?
Mimi ngoja nikukumbushe, usije ukajenga fensi wakati huna bajeti ya kumalizia ujenzi wa nyumba, kwa sababu litakuja kuwa gofu na halitokuwa na msaada wowote ule.
Maneno yako yanamaanisha nini?
Iko hivi, usimfanyie ubaya mtu ambaye hajawahi kukufanyia ubaya. Niliwaza kuja kufanya kitu kibaya sana juu yako, lakini kabla ya kufanya hivyo nikaona nije nipate undani wa hicho ulichokifanya.
Ngoja nikuombe samahani kwa aliyotokea. Nimefanya hivyo kwa msukumo wa mapenzi tu, na sikuwa mimi peke yangu, hata Chodo alishirikishwa kwa hilo.
Ina maana Chodo anaijua mipango yote?
Ndiyo.
Sawa. Unajua, upendo wa kweli haumaanishi kila wakati kuwa na mtu huyo. Wakati mwingine upendo wa kweli ni kukubali kuwa sio kila anayeugusa moyo wako ni lazima awe wako. Kupitia maumivu ni kujifunza kukua.
Nimekuelewa kaka, na ngoja nirudie maneno yangu, nisamehe sana.
Sawa.
Recho, taratibu mipango inaanza kukamilika. Nitakupambania sana rafiki yangu, maana nina video ya ushahidi wa huyo anayetakiwa na huyo jamaa yake. Naisubiri nimuonyeshe bro. Bro, wangu achomoi.
Mimi sina cha kusema zaidi ya kusubiri, ila unavyoona nitafanikiwa kweli? Maana natamani hata kuongea naye nione ataniambia nini.
Tulia. Acha nikutafunie wewe uje kumeza. Si unajua mimi mtu assist wewe mfungaji. Eh? Acha papala. Ngoja nikupe pasi, wewe utie nyavuni.
Wewe tena hushindwi na kitu, nakuaminia sana.
Hey! Hey, watakoma mwaka huu.
Nakusikiliza. Vipi? Kuna kitu ambacho kiko tofauti?
Akili yangu imeamka sasa. Sina budi kukubaliana na wakati uliopo, kwa sababu riziki ni mafungu mawili, kuna kupata na kukosa. Acha nikubali kuwa nimekosa na nimekubali kuolewa sasa.
Mjomba, kuulazimisha ukweli kuwa uongo, hilo ni tatizo. Unajua siku zote amani ya moyo inatafutwa, hailetwi na mtu yoyote yule. Ila kama umeligundua hilo, sawa. Hayo mwingine acha tumwachie Allah.
Sawa mjomba, ila naomba radhi pale nilipokukosea.
Hakuna tatizo mjomba, hakuna mahala popote uliponikosea. Mimi mwenyewe nilikupa muda nikiwa namaanisha kwamba kuna siku utagundua ukweli. Sasa kwa kuwa tayari umeshaligundua, lisikutie hofu ile. Acha mimi niwahi msikitini. Kuwa basi na amani mjomba, usiwe mnyonge.
Vipi? Nimezoea unakuja nyumbani kuniletea umbea, lakini siku tatu zote sijapata umbea wowote. Kuna mpya gani?
Leo nina kubwa kuliko. Tena nina ushahidi wa video.
Kuhusu nini tena?
Ngoja nisiongee sana. Shika simu jioni.
Umelikuta wapi hili tukio?
Ongea na watu uishi vizuri. Utasema nimemuedit au?